Don't we have ambitions? Si tuko nazo? Si ndivyo? Unajua Raila Odinga hakufika hapa tu kwa accident. Amewekeza kwa siasa, amewekeza kwa Wakenya, amejitolea afya yake, akili yake, mwili wake, mali yake, familia yake mpaka akafika pale alipofika, sivyo? Na sisi tumewekeza katika siasa ya Raila Odinga. Sisi ni wawekezaji muhimu. Miaka yao yote Raila akihesabiwa, Pwani inahesabiwa, sivyo? Sasa mimi mwenyewe naona Raila hii ashakaribia, Ikulu ndio hii twaiona, unaniambia nihame niende wapi? Yaani Ikulu hii twaiona, hii hapa, step mbili tatu ndani, wananiambia nihame, sihami. Kando ya kuwa sihami, alafu acha niwaambie, mimi nilivyoingia siasa wakati nilikuwa mbunge, ugavana ukaja, nikasema Mungu anijalie niwe gavana, nikawa gavana. Sasa namaliza. Sasa hii mimi kiti naangalia chengine ni cha urais. Lakini sisi hivi njia yetu na barabara yetu na mwelekeo wetu wa jimbo la Pwani kutoa rais ambaye ni mimi, itawezekana tukimpatia Raila Odinga nafasi ya kusafisha njia. Itawezekana tukimpa Raila Odinga nafasi ya kuleta usawa katika taifa letu. Itawezekana tukimpa Raila Amolo Odinga nafasi ya kujenga umoja wa kitaifa katika nchi yetu. Itawezekana wakati tutampa Raila Odinga nafasi ya kusimamia haki, na haki ya mnyonge na haki ya sokuwa mnyonge iwe kitu kimoja, sivyo? Mimi najua baada ya leo mtajua huko mtaani kudadisiwa. Watu wataongea lugha mingi sana. Lakini mimi nataka niulize, na Mung'aro ameuliza, lakini with all due respect, shida yetu ya Pwani si uspika. Si uspika. Shida ni mashamba, ajira, uchumi, maji, mabarabara, elimu, afya na kadhalika, sivyo? Mimi sioni vile JB Muturi kama speaker atakuja hapa atoe shamba. Ati speaker atoe title deed. Inawezekana kweli? So sisi si watu wa chuki, lakini sisi ni watu wa kuangalia ukweli. Nataka niwaambie ukombozi wetu, musidadisiwe, watakuja huko mtaani na lugha nyingine mingi sana. But you people are wise enough. Nyinyi ni werevu, ni wajanja, mutawaona, mutawasikiza, lakini msimamo ni ule ule. Tena mimi nakujua wewe rasta mkali sana wa kuramba. Tusisahau pale tulipotoka, tusitoe macho yetu pale tutakapokwenda. Tumeelewana? Tusisahau pale tulipotoka na tusitoe macho yetu pale ambao tutaka kwenda. Tumekubaliana? So mimi niseme hii ni jeshi ya Raila Amolo Odinga. Niseme namna hiyo? Hii ni jeshi ya Gideon Maitha Mung'aro na entire Kilifi team. Tumeamua kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya, kama ni noma. Baba, karibu sema na watu wako.
Halo, halo, wanapwani, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Tulikubaliana kabla hatujaenda kwa ziara hapa Kilifi, tutakuwa na mkutano na viongozi, tuonana na wale Sasa nataka nijue hapa tuko na kwa ile muungano wetu wa Azimio, tuko na wana ODM hapa na chama vingine kiko hapa ni gani?
Hakuna Jubilee hapa? Hakuna na Kenya hapa? Ah, basi sasa ni sawa kama ni ODM peke yake. Sawa sawa. ODM. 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 Wiki sasa moja na nusu nimekuwa mimi nikizuru eneo za Kenya, kila county, nikiongea na wale ambao wameteuliwa kama candidates na wale ambao vilevile walikuwa aspirants na hawakufaulu, ili tuweze kutengeneza jeshi yetu tukienda katika hii vita ambayo tunaelekea sasa. Ndio sababu nilisema nataka nionane na macandidates wetu hapa Kilifi yote, ma MCAs, MPs, women rep, senator na governor. Manake mimi ndiyo presidential candidate peke yake ya Azimio la Umoja. Tulikuwa kule Tana River, leo tuko Kilifi, kesho tutakuwa kule Kwale, kesho kutwa tuko Mombasa. Itabaki Taita Taveta peke yake, tutapanda katika mkondo ya mwisho. Lakini mimi nasema kila mara ya kwamba sasa vita inaanza. Sasa tuko na macandidates ambao wameteuliwa. Nataka tunaenda kwa mchuano. Namba 4 ikawa Siaya na kadhalika. Lakini uchaguzi uliopita ya 2017, kwa ushindi ambayo ilifanyika, Kilifi ilikuja number 1. Na Homa Bay. Kwa hivyo mimi najua Kilifi imekuwa ngome ya ODM. Tunataka kuona kama Kilifi imebaki ngome ya ndio. Mara ile ingine tulikuwa hapa na yule general ambaye alikuwa anasimamia Kilifi, alikuwa anaitwa Amason Jeffah. Amason Jeffah. Kingi amefanya kwangu kitendo cha usaliti. Manake Kingi nimemtoa, alikuwa amemaliza masomo tu, nikambeba nikaenda naye kule Gongoni, nikainua mkono yake pale. Manake hapo mbeleni mbunge wa Magarini alikuwa ni Harrison Kombe. Huyu ndiye alikuwa mbunge wa Magarini. Lakini wakati huo Kombe alikuwa ameteleza, akaenda pande ile ya Kibaki. Mimi nikashika Kingi nikapeleka yeye pale, nikasema huyu jamaa ndiye anatosha, huyu kijana. Na wana Magarini wakampigia kura kwa sababu yangu. Nilienda naye katika pembe zote za Magarini na wakampigia kura kwa sababu yeye alikuwa ni wako kwa mlengo wangu. Akawa mbunge wa kwanza. Na wakati hiyo alipoingia kwa kule, nikamchukua nikaweka yeye waziri ile serikali yetu ya mseto mara moja. Pale tulikuwa na Hassan Joho, nimekuwa nimejua mbeleni kabisa kushinda yeye. Lakini kwa sababu tulikuwa tumeweka Najib Balala waziri kutoka Mombasa.